Ya mwanadamu. Hukumu ya Mungu ya haki juu ya nafsi ya mwanadamu. Namshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuendelea kujifunza kila iitwapo leo. Na ashukuriwe Bwana Yesu anayetupa maarifa na kutufunulia siri za utendaji kazi wa shetani. Jamani, shetani hajatulia. Mnisikilize, shetani hajatulia. Usiku na mchana anapigana sana kuhakikisha kwamba tunatengwa na uso wa Mungu. Tunatengwa na uso wa Mungu. Unisikilize. Shetani anapigana usiku na mchana kuhakikisha kwamba anatutenga na uso wa Mungu. Naposema uso wa Mungu, maana yake wakati wote tusipate kibali kwa Mungu. Biblia inasema Mungu hutuangazia nuru za uso wake. Maana yake nini? Mungu akitutazama ndipo tunafanikiwa. Akitutazama ndipo tunakuwa washindi. Akitutazama ndipo tunakuwa na amani. Akitutazama ndipo tunaona mafanikio katika kila eneo la maisha yetu. Mungu akituangazia nuru za uso wake na kutufadhili, maana yake nini? Kama tukifarakanishwa naye Mungu, Mungu anauficha uso wake kwetu. Akiuficha uso wake kwetu, tutakwenda kwa kupapasa. Kwa nini? Kwa sababu uso wa Mungu unaangaza nuru ambayo ni mwangaza wa njia zetu na taa ya miguu yetu. Akituongoza Mungu ndipo tunakuwa salama. Kwa hiyo tukipatanishwa na Mungu tunakuwa na nuru. Tukitenganishwa na Mungu tunatembea gizani. Na kazi ya shetani ni kuhakikisha usiku na mchana bidii zake na juhudi zake ni kututenganisha au ni kutufarakanisha na Mungu. Sasa namna anavyokuja kutufarakanisha na Mungu ni kwa msingi sana kiasi cha kwamba pasipo neema ya Mungu huwezi ukajua kwamba umefarakanishwa na Mungu. Na shetani angetamani usijue kwamba umefarakanishwa na Mungu. Anataka utembee tu kwenda mbele, usijue chochote, usijue kwamba umetengwa na uso wa Mungu, umefarakanishwa na Mungu, kwamba unatembea peke yako. Na ikitokea hivyo, kuna faraja nyingi zinatokea. Shetani anaweza kazileta kwa mwanadamu faraja nyingi sana. Wakati mtu anapokuwa ametenganishwa na Mungu, kuna namna shetani hahangaiki na huyo mtu. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa utajikuta ni kama kuna mambo fulani yanafanikiwa kwenye maisha yako. Utaona ni kama vile kuna wepesi, utaona ni kama vile hakuna ugumu ambao unaupata, utaona ni kama vile hata maadui zako wanakupenda sana, utaona mambo yote ni kama yanaenda vizuri sana. Wakati huo shetani asingetamani ujue kwamba tayari umeshafarakanishwa na Mungu. Angetaka ujisahau, uone ni kawaida. Ingawa kwa mara moja mara moja Roho Mtakatifu atakuja akusemeshe. Ana lugha zake Roho Mtakatifu za kumsemesha mtu. Anaweza akaja akakusemesha kwa namna ya Roho Mtakatifu ndani yako, akajaribu kukutafakarisha tabia, mwenendo na namna nzima ya maisha yako. Lakini pia anaweza akamtumia mtu, lakini pia anaweza akatumia ndoto, lakini pia anaweza akatumia mazingira mbalimbali kutegemea na namna ambavyo ukitega sikio lako la rohoni utasikia, utaelewa kwamba Mungu anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambavyo tunafanya vita, na nataka niwaambie watu wa Mungu, vita yetu ya wakati huu ni vita ambayo shetani anatumia mbinu za viwango vya juu sana, kiasi cha kwamba inahitaji neema ya Mungu iendelee kukaa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inatuonya tusilale kama walalao. Kwa nini? Kwa sababu Tukilala hatutajua kinachoendelea kwenye maisha yetu, hatutajua kinachoendelea kwenye utumishi wetu. Tutadhani ni kawaida, tutadhani mambo yako sawa, lakini kumbe mambo hayako sawa. Na mambo yasipokuwa sawa, hatui salama sisi. Nilichokuja kugundua ni kwamba mimi na wewe tuombe sana neema ya Mungu inayotenda kazi katikati yetu isiondoke. Unisikiliza vizuri. Nasema hivi, yani badala ya kuombea mahitaji yako binafsi, omba neema ya Mungu iwepo, kwa sababu neema ya Mungu itakuongoza. Neema ya Mungu itakuonyesha hatari iliyoko mbele yako. Neema ya Mungu itakuonyesha maadui waliojipanga juu yako. Neema ya Mungu itakuonyesha silaha ambayo shetani anaitumia kufanya vita na wewe. Neema ya Mungu itakufanya utembee nuruni, utayajua mambo yote ambayo yapo. Lakini nje ya neema ya Mungu twaweza kufanikiwa kimwili, tukawa na afya na vitambi, lakini mbele za Mungu ni marehemu, mbele za Mungu ni maiti, mbele za Mungu ni dhaifu. Anasema wewe ujidhaniaye kwamba umejitajirisha, hauna uhitaji wa kitu chochote, lakini mimi Mungu ninakuona wewe ni maskini tena ni muhitaji. Heri ungekuja kwangu upakwe dawa ya macho ya kuona uone, upate kujivika vazi ustiri uchi wako. Kwa hiyo pasipo neema ya Mungu, na wahakikishia wana wa Mungu, hapana anayeweza kumshinda shetani. Shetani hashindwi kwa akili zetu za kibinadamu. Shetani hashindwi kwa sababu ya uzoefu wa miaka yetu katika wokovu. Shetani hashindwi kwa sababu jana ulifanya jambo kubwa sana. Shetani hashindwi kwa sababu ulifanya kitu cha maana sana jana. Shetani anashindwa kwa kuwa kila siku wewe ni macho, uko macho, unaona kila itwapo leo. Na ndio maana anajitahidi sana kutengeneza mazingira ya kutupofusha fahamu zetu na akili zetu, tutembee gizani kama watu wengine walivyo. Nataka niwaambie, unaweza kufikiri kawaida, shetani anakutamani, ananitamani kiasi cha ajabu sana. Unisikilize vizuri tena, shetani anakutamani wewe. Ukikaa hivyo unajiona ni kana kwamba hauoni faida, ni kana kwamba yani wewe tofauti kati ya wewe na mwingine. Lakini nataka nikwambie, jinsi tulivyo, jinsi ulivyo ndani ya huyu Yesu, kama ingetokea Mungu kwa sehemu ndogo akakufunulia namna ambavyo ungeweza kupata majuto. Kumbuka wale wanaopata majuto huku duniani haiwazuilii hukumu ya milele ya Mungu. Sema amen. Yaani kwamba kwa vile nimeteseka sana duniani, nimehangaishwa sana, nimepata shida sana, kwa hiyo nimejilipa hukumu ile ijayo nitatengwa nayo. Hapana. Hapana. Biblia inasema kwamba kama ikiwa waovu watatangulia kulipwa duniani, watenda maovu wanatangulia kulipwa duniani maovu yao. Yes, si zaidi sana wenye haki. Wenye haki nao pia waweza kuanza kulipwa mema wakiwa huku duniani, alafu yataendelea mpaka kwenye uzima wa milele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Neno langu limesema hukumu ya Mungu ya haki juu ya nafsi ya mwanadamu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya uzuri wako na wema wako milele. Umejawa neema. Neema yako kazi yake ni kuokoa, ni kutufundisha, ni kutuponya. E Bwana, ni kututoa katika maangamizi ya adui, ni kututoa katika mitego ya giza. Utukufu ni wako hata kwa wakati huu. Ninatambua mimi peke yangu siwezi, e Bwana, kwa akili zangu, kwa kawaida yangu siwezi, bali hata sasa ninakuhitaji, nisaidie. Ijaze roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya maarifa, roho ya neema ya kuokoa na kuponya nafsi zetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ninapinga kila hila za adui tangu saa hii kwa jina la Yesu. Ninakupinga adui uliye kinyume changu hata saa hii, kinyume chetu hata wakati huu. Ninakukemea kwa mamlaka ya nguvu ya jina la Yesu, ukiwako sirini, ukiwako angani, saa yoyote, hata sasa, ukiwako kinyume chetu na kuapisha na kukemea na kutenga mbali nasi kwa Kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu, amen. Unisikilize mtumishi wa Mungu, katika siku chache hizi ambazo zimepita nimekuwa nikijifunza mambo mengi sana ambayo yamenifanya leo nipate kusimama mbele zako tena. Sema amen. Nimegundua kwamba shetani nguvu yake sasa hivi amewekeza kutuharibu katika namna ambavyo si rahisi sana mtu mwingine wa kawaida kujua isipokuwa Mungu mwenyewe peke yake. Unisikilize. Na kwa sababu hiyo tunaweza tusiyaone madhara sahihi. Kwa kitambo tunaweza tukaona hakuna shida, hakuna tatizo, ni kama mambo yetu yako sawa, lakini madhara tunaweza kuyaona na kuyakuta au kukutana nayo hapo mbele, na athari yake ikawa ni kubwa sana kiasi cha kwamba wengi wengi wao watashindwa kurejea kwenye nafasi yao ya awali ambayo Mungu alikuwa amewaweka. Mnisikilize kwenye kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 11 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Unisikilize neno la kinabii ambalo Mungu aliliachilia kupitia kinywa cha mtumishi wake hapa. Anasema, basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na roho na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya, atawaua wabaya. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu. Ni unabii juu ya uwepo wa Yesu kwenye maisha yetu. Anaposema litatokea chipukizi katika shina la Yese, mnafahamu Daudi, baba yake Daudi ni Yese, na kutoka kwa Yese amezaliwa Daudi, na kutoka kwenye uzao wa Daudi amezaliwa Yesu. Kwa hiyo Mungu alitangulia kuona kutokea mbali namna Yesu atakavyotokea kwetu. Kwa anajaribu kumtambulisha Yesu miaka mingi iliyopita kwa neno la kinabii kupitia kinywa cha nabii Isaya kwamba atakayekuja atakuwa ni mtu wa namna gani, atatokea tokeaje. Kwa tunajifunza ya kwamba atatokea katika shina la Yese, maana yake kutoka kwenye uzao wa Yese kuja kwa Daudi, na kutoka kwenye uzao wa Daudi tutampata Yesu. Ni vizazi vingi kidogo vimepita, lakini ni namna ambavyo Mungu aliplani na alipangilia namna ambavyo Yesu atatokea kwa ulimwengu ili apate kuwa mwokozi wa ulimwengu. Sasa ule mstari wa pili anatambulisha huyu atakuwa ni mtu wa namna gani. Tunaona ndani yake roho ya Bwana atakaa juu yake. Roho ya Bwana, kwa maana Bwana Mungu mwenyewe. Sema amen. Maana Mungu anapoapa kwa wanadamu, anaapa kwa nafsi yake mwenyewe. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Unaposikia anasema roho ya Bwana, ni sawa kwamba roho ya tumaini, kwa sababu tumaini ndiye Bwana, si ndio? Nazungumza kibinadamu. Tumaini ndiye Bwana. Sasa ninapotaka kuhakiki kile kitakachotokea kutoka kwangu, najiapa kwa jina langu mwenyewe. Sema amen. Ndio maana unaposikia anasema roho ya Bwana itakaa juu, roho ya Bwana, huyu anayezungumzwa hapa ni Yesu mwenyewe. Alafu huyo huyo Yesu atatenda kazi kwa roho Inayotoka kwa sasa. Roho ni mgawanyo tu wa kimungu katika utendaji, lakini atendaye kazi ni Roho wa Mungu anayetenda kazi kwa namna ambavyo Mungu anataka alitimize kusudi lake. Maana Roho Mungu wetu ni Roho. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wetu ni Roho. Kwa anatambulisha atakuwa ni mtu wa namna gani. Tunaona ya kwamba Roho ya Bwana itakuwa juu yake, hiyo roho ya hekima na ufahamu, roho ya ufahamu. Hebu usikilize, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Huyu Yesu ni sifa za Yesu anayezungumzwa hapa. Maana Yesu atakuwa akitenda kitakachokuwa kinatenda kazi ndani yake ni Roho wa Mungu. Amen, ni Roho wa Bwana. Sema amen. Atakuwa juu. Ndio maana katika Isaya 61 anasema Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Roho ya Bwana i juu yangu. Ukweli ni kwamba yeye mwenyewe ni Bwana. Hebu sema amen. Kwa hiyo atatenda kazi kwa Roho wa Mungu atakayekuwa juu yake, lakini huyo Roho atabeba hekima na ufahamu. Atakuwa na hekima na ufahamu. Atakuwa na hekima na ufahamu. Sikiliza, hekima ni kitu gani? Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa Mungu wenye ufahamu wa kuyatambua makusudi katika usahihi. Unisikilize nikupe mfano. Wewe, hekima ya Mungu ni ujuzi wa kimungu unaokaa ndani ya mtu ambao una uwezo wa kujua jambo katika usahihi. Sikia, Biblia inamtaja Sulemani kama mtu pekee aliyekuwa pia katika vizazi vya Agano la Kale aliyekuwa na hekima. Hekima kiasi cha kwamba hapakuwa na mtu mwenye hekima kabla yake ambaye amejaliwa na Mungu hekima. Sasa siku moja nikupe mfano ili uelewe. Siku moja alikuwa amekutana na kesi katika ufalme wake. Wakiwa wanawake wawili wamezaa watoto kwa wakati mmoja. Sasa kati ya wale wanawake alikuweko mmoja mwenye hekima na mwingine alikuwa ni mpumbavu. Yaani mmoja mwenye busara, mwenye ufahamu sahihi, na mwingine alikuwa ni mpumbavu. Sasa kati ya hao wanawake mmoja katika kulewa akanywa pombe, akalewa, akapoteza ufahamu wa kumtunza mtoto, kumwangalia mtoto, kumlea mtoto, akakaa salama. Kwa hiyo kwa kuwa watoto walikuwa ni wachanga, yeye akamlalia mtoto wake, yule mtoto akafa. Alafu pakatokea yule mwingine aliyekuwa na hekima akamtunza mtoto wake. Sasa yule mwingine aliyelalia mtoto alipoamka asubuhi, ufahamu ukamjia, akajikuta mtoto wake amekufa. Akamchukua yule mtoto msogeza kwa huyu mke mwingine, alafu akaanza kumng'ang'ania yule mtoto aliye hai. Wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu. Ukatokea mzozo, ugomvi mkubwa. Sasa ilibidi lile jambo mtu mwenye hekima aamue. Mtu mwenye hekima aamue, na katika yale maamuzi yawe maamuzi ya haki. Anayestahili haki apate haki, anayestahili apate vile anavyostahili. Sema amina. Kwa hiyo alichokifanya, kumbuka hakuwepo, hajui wale watoto ni wa namna gani, huyu wa huyu alikuwaje, wa huyu alikuwaje, hakuwepo, lakini wamempelekea kesi aamue. Nazungumza kwa habari ya hekima. Hebu sema amen. Hekima inayoweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Sasa kilichotokea, akasema okay, sawa, huyu anasema ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu. Ikamjia hekima chini ya Roho wa Mungu ndani yake, yaani katika uongozi wa Roho wa Mungu. Akasema okay, sawa, nachofikiri mimi kama mimi, Kwa kuwa huyu anasema ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu. Okay, sawa, huyu aliyekufa azikwe, lakini huyu aliye hai mgawane. Mgawane kati kati. Mgawane kati kati. Unaweza kufikiri jambo jepesi. Kilichotokea haraka haraka, huyu aliyefisha mtoto, aliyekuwa amelalia mtoto, akasema sawa, hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Lakini tunarudi tena, Waswahili wanasema uchungu wa mwana aujuaye ni nani? Sasa hekima ya kimungu iliyokuwa ndani ya Sulemani ikampa kujua kwamba okay, mwenye mtoto kwanza, huyu mwingine ambaye alikuwa ndiye mwenye mtoto akasema hapana, bora mimi nimwachie mwenzangu amlee huyu mtoto awe hai kuliko tumgawane. Huyu akasema afadhali tumgawane, afadhali tumgawane. Sasa mwenye hekima akatambua kwamba mwenye mtoto ni huyu ambaye ameona mtoto aishi, na huyu ambaye anasema tumgawane ni roho tu ya wivu imemjaa, hana uchungu na huyu mtoto. Kilichotokea akaamua huyu mtoto mpatie huyu na asibugudhiwe, kwa sababu hekima ya Mungu ilimwongoza kujua mtoto ni wa nani. Kwa hiyo kwa Yesu Kristo inakaa hii roho ya hekima. Roho ya hekima ni roho inayofanya maamuzi kwa usahihi. Aliye na hekima ya Mungu anayajua yote, ingawa yeye hatambuliwi. Kwa nini? Kwa sababu hekima ya Mungu ndiyo roho wa Mungu. Sasa Biblia inamtaja Yesu kuwa mtu mwenye roho ya hekima ndani, tena roho ya ufahamu. Unisikilize vizuri, anasema roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na roho ya ufahamu. Ufahamu ni uwezo wa kujua jambo kwa usahihi. Hekima ni uwezo wa kuamua kwa haki. Roho ya ufahamu ni uwezo wa mtu kutambua usahihi wa jambo. Roho ya hekima ni uwezo wa kuamua jambo kwa haki pasipo kumwathiri mtu. Maana kila mtu anaipata haki yake. Alafu hapa anaendelea roho ya shauri na uweza. Roho ya shauri na uweza. Roho ya shauri manake roho, umeshajua jambo liko hivi, unatumia mbinu gani kufanya shauri, kufanya mashauri, iwe kushauri, kuonya, vyovyote vile. Roho ya shauri na ya uweza. Maanake sio tu kwamba anashauri, maanake akiisha kushauri, mashauri yake yana uwezo wa kuleta matokeo. Maanake nini? Yeyote asiyetii mashauri yake, akakataa mashauri yake, ndani ya yale mashauri kuna uwezo unaoweza kuleta matokeo, ama mazuri ama mabaya, kutegemea na amekushauri nini. Mfano, mtu amekushauri kwamba fanya hivi, fanya hivi, usifanye hivi. Kwa ukipuuza hayo mashauri, kwa kuwa ndani yake kuna kuwa na uwezo, akikwambia kwamba usipofanya hivi litatokea jambo hili, uwe na uhakika lile jambo lazima litatokea, kwa sababu linaambatana na uwezo wa kulizaa hilo jambo, kwamba ni jema au ni baya. Hapa mbele tena anasema.
Roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Kumbuka tunasema kumcha Bwana chanzo cha nini? Cha maarifa. Kwa hiyo ndani ya maarifa ya Mungu kuna kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni kuwa na hofu inayokupelekea kufanya mapenzi ya Mungu, kufanya yale Mungu anayoyataka. Unisikilize tena vizuri. Roho ya maarifa ni ufahamu wa kimungu unaompa mtu uwezo ndani yake wa kuwa na hofu ya Mungu. Pasipo hofu ya Mungu hakuna uchaji. Wewe utasema ninamcha Mungu kama huna hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inalinda, yani kazi ya hofu ya Mungu ndani ya mtu, ndani yako, inakulinda wewe usifanye iliyo nje ya mapenzi ya Mungu. Kwamba watu wanajua au hawajui, ila inakufanya wewe ufanye cha Mungu hata kama kitaleta madhara, lakini ili mradi ni mapenzi ya Mungu, kutakuwa na nguvu ya kufanya kile cha Mungu. Ndio uchaji. Ukisikia mtu anasema fulani ni mcha Mungu, lugha nyepesi ni kwamba ana hofu juu ya Mungu. Na mwenye hofu juu ya Mungu manake anaogopa kumkosea Mungu. Anaogopa kufanya makosa juu ya Mungu, kumkosea Mungu, anaogopa. Sasa kichwa cha somo hili kinasema hukumu ya Mungu ya haki juu ya nafsi ya mwanadamu. Na kwa nini nimekuja mbele zako na neno hili? Kwa utafiti wangu nimegundua kwamba shetani anatumia sana njia hii ya kupofusha fikra zetu. Tunatafuta kuwa wema mbele za wanadamu, hata kwa njia za uovu, hata kwa njia zisizo za haki. Unisikize tena. Shetani amepofusha fikra zetu, anapofusha wengi, wanatafuta kuwa wema wazuri mbele za wanadamu, wakubalike mbele za wanadamu, asijue kwamba yuko mmoja, Yesu Kristo, ambaye ndani yake kuna roho ya hekima, kuna roho ya maarifa, kuna roho ya ufahamu. Yeye hahukumu katika yale anayoyasikia wala yale anayoyaona, bali hukumu yake ni ya kina, ni ya ndani, ni sahihi. Ina maana nini? Yale yanayoonekana yanaweza yakaonekana mema, lakini yenye nia ovu. Yale anayoyasikia yanaweza yakasikiwa kama mazuri, lakini si sahihi. Kwa hiyo yeye hashughuliki na anayoyasikia kwako au kwangu, hashughuliki na anayoyaona kwangu au kwako. Nazungumzia kuyaona maanake yale ya macho ya nje, na kusikia maanake yale yanayosikika kwa masikio ya nyama haya. Yeye anashughulika na yale anayoyaona ndani na anayoyasikia kutoka ndani. Sasa shetani mchezo anaocheza nao, na nataka Mungu akupe ufahamu, akupe akili ya kutambua haya. Anachokitafuta shetani atuvuke huku ndani, alafu atuvike sura ya wema nje. Anataka kutuvika jina la kuwa hai wakati sisi ni marehemu. Nani mwenye ufahamu anayesema kuanzia leo Ninakataa kuwa mfu. Ninakataa kuvikwa sura nisiyostahili. Mbinu hii ameangamiza wengi mpaka leo. Unisikilize. Mpaka leo wengi wao shetani ameshawaangamiza. Mpaka dakika hii tunavyozungumza. Ni watumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu. Anang'ang'ana shetani kukuvika jina la kuwa hai wakati umekufa. Kwa sababu uhai kutoka ndani ya vilindi vya mioyo una vigezo vyake. Mfano, aliye hai anaongea, si ndio jamani? Aliye hai anapumua, aliye hai anatembea, aliye hai ana uwezo wa kufanya chochote. Ukiona wanasema huyu ni marehemu na huyu ni yuko hai, ujue aliye hai anaongea, ana uwezo wa kutembea, ana uwezo wa kufanya chochote, ana uwezo wa kupumua, ana uwezo wa kula. Hizi ni sifa chache za mtu aliye hai. Marehemu maana yake hawezi kaongea, hata kama na mdomo haongei, hata kama na macho haoni, hata kama na miguu hatembei, hata kama ana mdomo hawezi kula, ingawa ana mikono na hawezi kufanya lolote. Alivyolala hapo ndivyo hivyo hivyo. Na ndiyo shetani anatafuta kwetu tuonekane kuwa tu hai, lakini tumekufa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna chochote cha kimungu kitakachozaliwa kwetu. Tunapozungumzia cha kimungu chenye matokeo ya kimungu kwetu, ni kile kilicho chini ya uongozi wa Roho wa Mungu na uwezo wa Mungu katika kukitenda. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, aliyetuwezesha. Maana nguvu ya kufanya yale tunayofanya kuelekea kwenye mapenzi ya Mungu yawe yanatoka kwa Mungu, iwe inatoka kwa Mungu. Unisikilize vizuri, mpaka dakika hii nahisi kama hujanielewa vizuri ninachomaanisha ni nini. Shetani anakutia moyo kukupa sura ya kukubalika na watu, na ungependa sana kupata sifa kutoka kwa watu, hata kama sifa hiyo hustahili. Unaonaje kama mtu anakuambia ila wewe ni mpole, jamani wewe ni mpole, alafu wakati huku ndani umejazwa na hasira ambayo hakika kama ungekutana na mtu ungemsumbua, ila amekuvika roho ya upole. Sasa ni hatari, kwa sababu Biblia inasema kwamba mtu yeyote ambaye ndani yake ataonekana ana uchungu na mtu, ana hasira na mtu, hata kama huku nje anacheka, hata kama huku nje anaonekana amefurahi, lakini kama ndani Mungu aliye na uwezo wa kuona yaliyofichika yaliyo sirini, anaona una uchungu na mtu yoyote, ufahamu kwamba umekwisha kuhukumiwa, hata kama watu wengi watakupamba na kukusifu. Na kinachotokea ni kwamba Mungu hashughuliki chochote kwako ikiwa atakuona kwa sura tofauti na ile sura anayotaka yeye. Hatashughulika chochote kwako. Yaani maana yake nini? Lolote uwe na uhakika, lolote utakalolifanya utalifanya kwa akili zako, utafanya kwa kujitabisha, kwa sababu Mungu anatembea na uhalisi wa moyo. Yaani Mungu anashughulika na utu wa nje, na ndio maana anasema hivi, hata kama kwa nje huku watu watawahukumu, ila yeye akikuridhia, yeye akikukubali, yeye akikuona uko sawa, hata kama Huku nje watu wakikutukana, wakikubeza, wafanye lolote wanaloweza, hawataweza, kwa kuwa Mungu atakuwa pamoja na wewe na utakuwa salama muda wote. Unasikiliza vizuri, uone namna ambavyo shetani ni mjanja. Hebu sema amen. Na mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo imetufunika, ambayo siku kwa siku inayafunua yale yaliyo sirini. Mawazo yangu chini ya neema ya Mungu yatathibitika. Hebu sema amen. Yale yaliyofichika machoni pa wanadamu Mungu atayafunua kwa sura anayotaka kuifunua kwangu au kwako. Maana yake nini? Ingawa unaweza ukaonesha uzuri na wema machoni pa mwanadamu, ingawa ninaweza nikajionyesha.